Je, unapitia kipindi kigumu katika ndoa yako ambako siku za furaha ni chache sana kuliko siku za ugomvi, na haizipiti siku chache mmegombana, na kila unachojitahidi kufanya ili ndoa yako iwe na amani, iwe ya furaha, ni kana kwamba unaongezea kuni kwenye moto, ndivyo unavyozidi kuharibu. Je, unajihisi upendo unapotea? Unamwona mwenzako mbaya zaidi kuliko ilivyowahi kuwa? Ugomvi wa hapa na pale, ndugu kuingilia na mengine mengi, na matukio mengi ambayo siku ya leo tutakwenda kujifunza jinsi shetani anavyoshambulia ndoa. Tutaangalia mambo matatu ya msingi. Jambo la kwanza ni kwa nini ndoa zinashambulia. Jambo la pili ni njia ambazo shetani anazitumia kushambulia, na jambo la tatu ni njia za kuzuia mashambulizi ama kupambana nayo pale yanapotokea. Tujue kwamba ndoa ni msingi wa ibada. Hiyo tunakwenda sehemu ya kwanza ambayo tunaangalia kwa nini shetani anashambulia sana ndoa, na hapo aangalii ni ya Kikristo ama sio ya Kikristo, yeye atazishambulia zote kwa pamoja kwa sababu zifuatazo. Ndoa ni msingi wa ibada. Wakati Mungu ameumba kitabu cha Mwanzo, msingi wa ibada ulikuwa kwenye ndoa, hakukuwepo na makanisa. Ibada ilikuwa inafanikia nyumbani. Na tazama hawa watu wawili wanapokubaliana jambo lolote, Mungu anafanya, kwa sababu ni wawili. Mungu anapenda ibada. Kwa hiyo wawili wanapokutanika ni kanisa tayari. Kwa shetani anajua ibada nzuri inaanzia nyumbani. Kwa hiyo anashambulia ndoa kwa sababu ni msingi wa ibada. Lakini pia tufahamu ya kwamba shetani anashambulia ndoa kwa sababu ni mahali pa kujenga watumishi wa Mungu wa baadaye. Kwa sababu unapozaa mtoto anaandaliwa kuwa mtumishi wa Mungu, anaandaliwa kuwa mtu fulani tangu akiwa mdogo. Ile miaka 0 mpaka 7 unapomtengeneza mtoto na kumwekea aone maisha yakoje, anapata picha ya maisha na vitu vingine vitakavyoongoza maisha yake vinapatikana katika kipindi mtoto akiwa yuko nyumbani chini ya miguu ya wazazi wake. Ndipo anapofundishwa tabia ya Mungu, ndipo anapofundishwa maisha yanatakiwa kuwaje, ndipo anapofundishwa namna ya kukabiliana na changamoto. Kwa hiyo shetani kamwe hawezi kuruhusu ndoa ikawa na furaha. Anataka mtoto anapozaliwa nyumbani aanze kuyaona maisha ni magumu na ni mabaya, watu ni maadui, watu hawafai, kwa sababu anaona. Na shetani anajitahidi kuhakikisha ndoa zinakosa amani, zinakosa furaha, talaka zinaongezeka, mgawanyiko, ugomvi, mapigano, matusi na malalamishi ya kila namna yanatokea katika nyumba, kwa sababu hayuko tayari kuona Mungu anakuja kupata watumishi wazuri. Lakini tufahamu kitu kingine, shetani anashambulia ndoa kwa sababu ni msingi wa jamii yenye maadili. Unapoona jamii inaondoka kutoka katika maadili yaliyo bora, ujue ndoa ndizo sababu. Ndoa ndiyo sababu ya kuharibu maadili kwenye jamii, kwa sababu watoto hawa wanaokuja kukosa maadili ukubwani ama ujanani ni watoto wa watu ambao walilelewa katika hali isiyokuwa na maadili yaliyokuwa bora, isiyokuwa na uchamungu, isiyokuwa na upendo, isiyokuwa na misingi. Kwa maana hiyo, mtoto anapokwenda kwenye jamii ameharibika, lakini chanzo kikubwa cha kumharibu ni nyumbani. Sisemi kwamba kutakosekana na uharibifu baadaye, lakini sehemu kubwa ni kwa sababu jamii yetu ina changamoto, ndoa zetu zina changamoto. Lakini sababu nyingine ambayo shetani anaitumia kushambulia ndoa ni utukufu wa Mungu. Ndoa ni utukufu wa Mungu. Mungu anapenda umoja. Kwa maana hiyo, wanapokuwa katika umoja, watu wawili wakakubaliana, wakaishi kwa furaha, wakaenjoy maisha, shetani inamkera kwa sababu Mungu ndiye anatukuzwa, kwamba alichokifanya Mungu ni chema. Tunajua kwamba ndoa iliasisiwa na Mungu. Kwa maana hiyo, watu wanapokuwa na furaha ni tangazo katika ulimwengu mwingine wanaotazama yanayoendelea duniani ya kwamba Mungu alichokianzisha ni chema. Kwa shetani atahakikisha anapambana kwa namna yote kuhakikisha ijulikane kwamba ndoa sio kitu kizuri, sio kitu cha furaha. Ili uwe na furaha, ishi bila ndoa. Kwa hiyo jambo hili linampatia shetani utukufu, wakati huo likimwondolea Mungu utukufu pale ambako watu wanaishi katika ugomvi.
Lakini twende sababu nyingine ya utukufu wa Mungu ni ushirikiano, furaha na mambo mengine yanayoambatana na hiyo yanafanya shetani ashambulie ndoa. Anashambulia kwa njia gani? Njia ambayo shetani anatumia kushambulia ndoa ni kutumia hasa wakala wake, na mawakala anaowatumia ni pepo. Na kuna pepo mmoja anaitwa pepo wa ugomvi, ama demon of strife, ndiye anayetumika na katika kila ndoa anakuwepo. Tafadhali uelewe ni pepo, pepo haonekani, yeye anazungumza. Tuachilie mbali hizi spying spirit, si ndio, au monitoring spirit ambazo ni roho za kupeleleza yanayoendelea, lakini kuna huyu, yeye kazi yake ni kugombanisha ndoa. Yupo karibia kila nyumba, yuko karibia kila jamii, na ni kuonyesha anafanyaje jambo, anawagombanisha. Kuwagombanisha kwa maana ana amplify, nitumie neno, anakuza madhaifu ya mtu mbele ya mtu mwingine. Anakufanya, anazungumza kwenye akili zako. Hawa malaika wana uwezo wa kuzungumza na sisi kwenye akili zetu tukadhani ni sisi ndo tunawaza, lakini wakati huo ni sauti zao zinazokuja kwetu kama nafsi. Kwa hata wewe unajikuta unamwazia mwenzio baya, unashangaa amekukosea kitu kidogo, lakini unasikia kama unawaza mabaya yake zaidi, unayafikiria mabaya yake zaidi, mpaka hasira inazidi kugubika, inapanda inapanda inapanda, unahisi kama kupasuka. Na sehemu kubwa ndiyo sauti ambayo shetani anaitumia kwenye ndoa kuhakikisha watu wanagombana, kwa sababu anakuza ya madhaifu. Lakini wakati mwingine anafanya uwaze baya juu ya mwenzako, anakupa wazo baya. Mfano, alikwenda mahali aja, umepiga simu haipatikani, kumbe simu labda idondoka ikazimika, ama amepita mahali ambako hakuna network. Shetani huyu pepo wa ugomvi anachokifanya, anakuanza kujaza maneno, anaanza kujaza. Anakujazaje? Ni kwamba unaanza kufikiria au kachepuka, au anijari, au afanye hivi au hivi tena kweli. Ili akufanye uamini uongo wake, anakuletea sababu fulani ambazo zimetokea nyuma, anaziunganisha na hizi dots, kwa sababu anafahamu maisha yako yote ambayo ameweza kuyaona na anafahamu vile unavyo react kwenye mambo fulani. Kwa hiyo sasa anakuletea, anakujaza, anakujaza, una panic. Sasa akikujaza uka panic, mwenzako akija kukupigia kwa uzuri, akamwambia habari, yes, anaanza kukusalimia, anaanza nilikutafuta, au ulikuwa kwa wake zako, au ulikuwa kwa wanaume wengine, au ulikuwa hivi, au unanipuuza. Sasa unavyo react vile, kumbuka shetani ndiye amekujaza, na kule kwa mwingine kama hana ulinzi anakwenda kwake, na akienda na yeye pia anamjaza mengine. Sasa anamuona yaani athamini kile unachokifanya, athamini kwamba umekuwa kazini uko busy, hathamini kwamba wewe unatafuta kila kitu kwa ajili yake, hathamini. Kwa hiyo sasa hiyo sauti inakuja kwa wewe unawaza, hakwambii athamini, unaanza kuwaza mwenyewe, unaanza kusema umuoni anithamini, yaani mimi napambana kwa ajili yake, mimi nafanya hivi kwa ajili yake, simu imedondoka, kwa nini haulizi? Ana paniki, anashinda kuwa na utulivu, anashinda kuwa na akili. Kwa hiyo mwisho wa siku na wewe mwenyewe una panic, mkija kukutana wote mmenuniana. Boom. Kama bomu anataka kulipuka ya Hiroshima na Nagasaki. Sasa mnashindwa kufika hatua ya kufikia mwafaka, mmenuniana. Mnaponuniana yeye anakuja kukaa katikati, anafurahi. Anapofurahi baraka za Mungu mnazizuia. Tuendelee. Kwa hiyo kuna vitu anavifanya. Kila mtu aangalia mambo ya mwenzake kwa mabaya, lakini analeta uchawi. Uchawi na uganga anauingiza katika familia. Akishindwa kuwaloga nyinyi moja kwa nyinyi kurogana, anawatafuta watu wengine nje. Japo nao watahitaji mlango wa kuingilia, lakini wanakuwa na nafasi ambao watawachukia, watasema hawa sasa turoge, hii furaha yao iondoke. Kwa hiyo wanaongeza push ya ulimwengu wa giza kwenu. Kwa hiyo mnalogwa na wengine walioko nje, uchawi na uganga. Wakati mwingine ninyi wenyewe mnaamua kwenda kwa mganga kwa jambo lenu moja ambayo mnaamua kwenda kwa uganga ili kulitatua, wakati huo umefungua mlango kwa shetani kuwaingilia. Mtagongwa vibaya sana. Kwa hiyo rafiki yangu, nikutie moyo kwamba hizi vita zipo. Shetani anashambulia imani potofu, anakujaza imani potofu ya kwamba tangu nimemuoa huyu maisha yangu yamebadilika, yamekuwa mabaya, ana nuksi, ana nini. Yep. Au familia na vitu vingine kama hivyo. Sasa nianze kusema namna ya kuzuia, si ndio? Twende kwenye kipengele cha mwisho, namna ya kuzuia kwa dakika chache zilizobaki.
Unazuiaje jambo hili? Unaweza kuzuia kwa namna ambayo ni nyepesi. Agano. Namaanisha nini? Tambua ya kwamba ndoa ni agano. Ikiwa ndoa ni agano, lina kanuni zake ambazo Mungu analiheshimu. Yaani watu wakishakutana wakaungana mbele za Mungu kama mke na mume, ile ni agano na Mungu analiheshimu. Sasa kinachotokea ni kwamba ukishajua hivyo, pambana kuokoa, usipambane kuangamiza. Omba, funga, fanya yote ukijua unasimama katika kanuni ya agano. Kama Mungu, ndoa ni agano. Pigana kuokoa ili agano lako linavunjika kwa sababu zisizokuwa za msingi, ambazo ni za shetani mwenyewe ameingilia. Mungu hapendi watu kugawanyika. Mungu hapendi kuachana, hapendi kabisa. Ni wanadamu wenyewe tu. Kwa hiyo unabidi upambane kwa njia ya kulinda agano lako. Kumbuka mlikotoka, kumbuka mlipo, kumbuka, angalia upande chanya. Mwenzako naye inawezekana unaofikiria unavyotafuta kuokoa, unadhani yeye anaangamiza, kumbe wakati mwingine hata yeye mwenzako anawaza inaokoaje. Anawaza kwa sababu naye anayaona mambo kwa picha tofauti, na wewe unayaona mambo kwa picha tofauti. Amzungumzi picha yenu mnayoyaona. Kwa kila mtu ananungunika kivyake. Kwa hiyo ingia katika maombi, omba zaidi. Alafu kitu kingine, mweke Mungu kwanza. Acha kufocus sana kwenye kuiokoa. Kwa maana gani? Umepambana, unaona kadri unavyopambana vitu vinashindikana. Endelea kufanya yale yaliyo ya msingi, si ndio? Ila ongeza juhudi zako kwa Mungu, kwa sababu kadri unavyosogelea Mungu, nguvu za giza zinapungua. Hatuondoi giza kwa kupambana na giza, tunaondoa giza kwa kuwasha taa. Kwa hiyo giza limeingia kwenye ndoa yako, changamoto zimetokea. Namna gani ya kuziondoa? Ni kwa kuwasha nuru, kuwa karibu na Mungu. Na hapa nataka nikupatie njia nyepesi. Fanya kazi ya Mungu. Sapoti watu wanaofanya kazi ya Mungu, watumishi wake, walio watumishi wake kwa kuongozwa na Mungu mwenyewe. Usije ukaingia upande wa pili ukaruhusu nguvu nyingine. Hapa ambako nisema sababu ni uchawi na uganga, ambao kuna wengine ni uchawi na uganga lakini kwa njia ya kidini. Lakini unakuwa ni uchawi ule ule. Kwa hiyo badala ya kuokoa mnaangamiza, kwa sababu mmekwenda kwa shetani aliyejivika vazi la kiroho. Lakini mtumikie Mungu, wahubiri watu, fanya namna ya kuwafanya watu wamjue Mungu kwa kidogo unachoweza. Kama wewe ni mtu wa kanisani, unasali, jitahidi sana kufanya namna yoyote ya kuweka kwanza ufalme wa Mungu mbele kuliko mahitaji yako binafsi yale yasiyokuwa ya lazima. Yale yasiyokuwa ya lazima maana yake chakula, mavazi na malazi. Sasa inawezekana wakati mwingine ni starehe zako, lakini kuna jambo la Mungu linatakiwa kufanyika kanisani. Lifanye kuwa kipaumbele chako. Inamaanisha mtumikie Mungu. Lakini pia usisahau kwamba unahitaji kutumia akili na sio hisia zaidi. Wekeza kwenye akili yako, jua kabisa unahitaji kutumia akili. Biblia inasema enyi wake ishini na enyi waume ishini na wake zenu kwa akili. Kama ni mwanaume unahitaji kuishi na mke kwa akili. Hicho kipengele lazima ukijue. Uweze kujua wapi ni react, wapi ni si react. Na ni kama ninapoamua ku react ni react vipi ili nisije kusababisha explosion. Unaona? Lakini mwanamke basi zingatia utii. Utakusaidia pale ambako unaamua kwa ndoa yako. Ni rahisi lakini sio rahisi. Vita kwenye ndoa ipo, ni sawasawa na maisha yetu sisi ya kiroho na Mungu. Hayako tambalala, yako mtelemko. Unapomwamini Yesu usidhani maisha yatakuwa mtelemko. Kuna vita utaingia. Lakini vivyo hivyo unapoingia kwenye ndoa, ndoa ni mfano wa uhusiano kati ya mtu na Kristo. Kwa maana hiyo vita iko pale pale. Dawa ya muhimu ni kupambana kushinda, sio kushindwa. Usiwe na haraka kukubali kushindwa. Ni kweli utahisi kushindwa, kuna wakati umetamka kushindwa ni kwa sababu ya ubinadamu. Hata wacha Mungu alifika hatua akatamani kufa. Mfano wake ni Elia. Lakini jua ya kwamba ndoa yako ipo kwa kusudi la kutengeneza watumishi wa Mungu. Ipo kwa kusudi kutengeneza watu watakaoliokoa taifa. Ipo kwa kusudi kutengeneza watu watakaokuwa faida kwenye jamii na watu wenye uhitaji. Ipo kwa kusudi ya kukufanya wewe kupata uzima wa milele. Ipo kwa kusudi la kusaidia utukufu wa Mungu udhihirike kwa ulimwengu wa kimwili na ulimwengu wa kiroho.
Iko kwa kusudi ya kufanya uwe na furaha, haiko kwa kusudi la kufanya uwe na huzuni. Sio lengo la Mungu hata kidogo. Maana yake ndoa imetengenezwa kumfanya binadamu ajisikie raha zaidi, lakini badala yake imefanya watu wanajisikia huzuni zaidi. Si mapenzi ya Mungu, ni mapenzi ya mwovu shetani. Kwa hiyo tia bidii kujifunza. Ikiwa video hii imekupatia neema na kujifunza vitu kadhaa, basi usisahau kusubscribe, kushare na kutoa komenti ambayo itawasaidia watu wengine. Ni mambo gani ambayo wewe binafsi umeona shetani ameyatumia kushambulia ndoa yako, ama anayatumia kushambulia ndoa nyingi ambazo umezishuhudia, na ungetoa ushauri gani kwa watu? Kwa kuandika komenti yako utamsaidia mtu anayepita aweze kutiwa moyo. Kuna mwingine anakata tamaa, lakini kwa komenti yako atatiwa moyo na kusonga mbele. Lazima tuziokoe ndoa zetu, tusiziache zikaanguka na shetani akashangilia. Tunaweza kuziokoa, bado kuna nafasi nyingine. Mungu ni Mwokozi, si mwangamizaji. Basi utakie siku njema. Amen.